Karibu. Asante sana. Mgeni saini kitabu mara kwanza. Kwa vile flexible. Nikukabidhi ambayo ipo ya ofisi inazungumzia halmashauri yote ilivyo pamoja na wilaya nzima, kwa maana halmashauri pamoja na idara kuu za serikali zote taarifa zake ziko hapa. Utajua ukisoma pa kuanzia, inaelezea ambavyo tumefanya kazi, tumefikia wapi, na takwimu zipo ndani ambazo zimejieleza vizuri kabisa. Utazipata hapa kwenye taarifa hii ambayo tumeandaa kwa ajili yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha sana kwenye wilaya yetu ya Songwe na timu hii ambayo iko mbele yetu hapa ni timu ambayo kwa ujumla wake na wale watu ambao wako chini yao wakiwasimamia kwenye shughuli mbalimbali ndio wamefanya Songwe ambayo imeikuta leo hii 5 years later bado kwa imeanzishwa. Songwe ilianzishwa mwaka 2016 na hii ilikuwa ni kijiji, makao makuu ya kijiji hapa. Kwa mimi nilikuja hapa baada ya kuteuliwa kuja hapa 2016 Julai, nikaanza wilaya kwa mara ya kwanza, lakini watu hawa ambao wako hapa na ambao watakuwa watu ambao sasa watakuwa wanawasimamia kwenye shughuli mbalimbali za wilaya hii, kwa kweli naweza nikasema kwamba wamenipatia ushirikiano mkubwa sana katika shughuli zangu hizi ambazo nilikuwa nimepewa majukumu ya kuisimamia wilaya hii iweze kumove, kupiga hatua kubwa, lakini kwa manufaa ya wananchi wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto hazikosekani katika majukumu ya kazi, zipo nyingi, lakini changamoto hazikimbiwi na hatukuzikimbia. Tumekabiliana nazo kwa kadri ya uwezo wetu, lakini pia kwa kushirikishana sana katika shughuli hizi. Kwa hiyo leo imefika siku ambayo ukurasa wangu wa kitabu tunaofunga umefungwa ukurasa huu, tunaanza ukurasa mpya. Kitabu hakijaisha kusomwa, kitasomwa tena huko mbele ya safari, lakini ukurasa wa kwangu umefungwa rasmi, na leo hii nakwenda kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mpya wa pili kwenye wilaya hii, ili pale nilipoishia ataendelea kwa kadri ninavyoona inafaa. Ushirikiano ambao mmenipa kama mkuu wa wilaya kwa miaka 5, niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amekuja, mpe ushirikiano huo huo na zaidi kama inawezekana, ili maendeleo ya Songwe yaweze kwenda mbele zaidi. Yeye anaweza kaja na vision nyingine ya kuona tunafanyaje shughuli za wilaya hii kushirikishana na wadau wengine mbalimbali, ukiwepo Shanta, ukiwepo na Sunshine ambaye hapo hapo wengine, lakini wengine wote, anaweza kana namna bora ya kufanya. Mpeni ushirikiano wa kutosha. Wilaya hii ni ya kwetu wote na nchi ni ya kwetu wote. Mpeni ushirikiano wa kutosha. Na imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ametuletea mtu ambaye ni mchapakazi, amemwamini, ndio maana akamleta hapa. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba yale ambayo hayajafanyika pengine kwa ukamilifu wake, yeye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mpya anakwenda kuyafanya, lakini mpeni ushirikiano wa kutosha. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 kuendelea kuniamini na mtangulizi wake marehemu John Pombe Magufuli kuendelea kuniamini kuwa katika nafasi hii kwa miaka 5 mfululizo. Kwa kweli niwashukuru sana. Yale ambayo nimetamani yafanye nimeyafanya kwa kadiri ya uwezo wangu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, chukua yale ambayo ni mazuri, Yale ambayo ni mapungufu basi usiyachukue. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Na tutakwenda vizuri mbele kiasi kwamba wilaya hii inakwenda kubadilika kwa kiwango kikubwa sana. Kusema kwa heri kwa watu ambao umewazoea ni vigumu sana, lakini sina budi niseme kwa heri na Mungu awatangulie.
Kuja kumpokea ndugu yangu kwa mara ya kwanza. Ni mgeni sana kwenye eneo hili, lakini kupitia nyinyi naamini mambo yatakuwa mepesi sana. Nimekuja Songwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais amenipa ridhaa ya kuja kumwakilisha hapa. Nimefika, nimejionea Songwe jinsi ilivyo. Niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Nikupongeze sana Comrade Samwel Jeremiah kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Kama ulivyotangulia kusema, ulipokuja ulikuta hali ilivyo sasa na wakati unaingia ilikuwa tofauti. Kwa hiyo kazi ambayo umeifanya ni kubwa sana sana sana. Lakini niwapongeze sana wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama na watumishi wenzangu ambao mko hapa, wadau wetu, kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana kwa kipindi kirefu sana mpaka kufikia tarehe ya leo. Naamini ushirikiano ambao mlimpa mwenzangu ambaye amemaliza muda wake leo, na mimi mtanipatia ushirikiano huo. Sina mengi kwa kweli ya kusema. Ombi langu kwenu, naomba sana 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 tushirikiane. Naomba sana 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 tushirikiane. Nyinyi kwa nyinyi huko, lakini nyinyi na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi nyingine zote, wakiwepo wananchi wetu. Wale wananchi wenzetu wana matarajio makubwa sana kutoka hapa sasa alipoishia ndugu yangu, na kutoka hapa kwenda miaka hii mingine minne iliyobaki, wana matarajio makubwa sana. Na ili tuweze kuyatimiza hayo, inahitaji ushirikiano wa hali ya juu sana baina yetu, lakini na wananchi. Kila mmoja popote alipo ajiulize, kama ikitokea leo Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua nafsi yake, hatuko naye tena duniani, wale watakaobaki watamkumbuka kwa lipi? Watalia kwa lipi? Je, watakumbuka kwa sababu jeneza lako litakuwa zuri sana siku hiyo wakati tunakuaga? Au watakukumbuka kwa sababu uliacha alama kubwa kwenye maisha yao kama ambavyo mtangulizi wangu alifanya? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anatakiwa ajiulize. Hatutakumbukwa vizuri kama hatutakuwa tumewatumikia wenzetu vizuri, kama hatutakuwa tumewaheshimu wenzetu ambao wako chini yetu vizuri. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, ofisi yangu Kaimu Dasi isifungwe. Yaani nitakapokuwepo ofisini mlango ule usifungwe, uwe wazi. Unless kuwe na jambo lingine lolote, lakini mlango ule nataka uwe wazi. Wakati wowote mje, tushauriane, tushirikiane, tuzungumze na muwe huru. Na naomba kusiwe na itifaki kubwa sana. Watu wawe huru kuja kumwona mkuu wa wilaya, kuzungumza naye na kushauriana naye. Nyinyi ambao mko hapa, watumishi wenzangu, lakini wananchi wale wa kawaida, na nadhani nitapanga muda baadaye tuwe na siku ya kuwa wanakuja kuzungumza na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nitaomba sana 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 na kwenu milango iwe wazi. Wadau wetu tunawashukuru sana kwa kazi ya ushirikiano ambao mmekuwa nao kwa muda mrefu. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mwanahabari. Ni matarajio yangu kwa kushirikiana na nyinyi na watumishi wenzetu ambao wako hapa na wale ambao hawapo, wakuu wa idara, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, Kuhakikisha moja ya kazi kubwa ambayo tutaifanya katika kuwatumikia wananchi ni kubrandi wilaya yetu ya Songwe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nategemea Songwe hapa hamtakauka kwa kushirikiana na wadau wenzetu. Asanteni sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mstaafu, niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Mengine tutaendelea kuzungumza kwa kadiri muda utakapokuwa unaenda.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.